Ombi langu la mwisho yenye nilikuwa nataka kukuambia ni sababu saizi niko na safari ya kwenda kurudi kazini. Nilikuambia kulikuwa na mambo imefanyika huko ABCD, nilikuwa nimepatiwa barua ya kusimamishwa. Na actually ndizo hizi nimekuja nazo. So nilikuwa ninapenda tu ipitie, wewe utaziangalia mwenyewe, uangalie hapo vile inasema. Juu kulikuwa kumetokea tokea hapo maneno hapo, unajua mambo ya kazini, mambo ikitokea hapo, hii mambo sijui ilitokea nini, ilifanyika ikakuwaje mpaka ikafikia hapo, lakini
Acha dunga pale.
sikutarajia itafika hapo, ilikuwa inafaa kuwa mambo rahisi.
Sasa hii barua haitaisha siku 2 kufikia leo, utapigiwa simu pitini kufikia kesho, 2 days from leo utakuwa kazi.
Moja na Masai ndugu yangu hapa.
Mimi kwa mama hapa, hata CSA ati naambiwa ati kuja.
Yeah.
Mimi nikisikia na mapita hapa nasema, ai, mama anaishi hapo. Nanyonga ndani. Yes, anakuja hapa nakunywa chai kidogo, nakula gwasha hapa mama ametengeneza.
Utapatana na mama hapa. Yeah. Washe kila kitu.
Basi mama anakuwa fresh.
Yeah.
Alafu niulize, hii kitu inanisumbuanga sana. Inanisumbuanga sana kulingana na hii mambo ya kijeshi, mambo na askari. Nasikianga wakati mnakuwa kwa bahari unasikia hizo vitu wanaongeanga nini asisikilizangi? Sababu nasikianga tu statement ya mwisho. Hizo zingine za katikati wanasema nini, wanasungumzanga hata mimi.
Hiyo sasa inakuanga ni command ya wakubwa, hiyo ndio nakuaga nayo. Sasa mimi hata sijafika huko. Nikipanda cheo kidogo ndo labda
Najaribu kufuatilia nielewe, sielewi. Sababu nasikia na alafu nasikia ile wakati amesema hey, wanasonga. Alafu nasikia ile wakati ameongea statement mrefu ndio anafanya kitu moja. Lakini wakati amesema kitu moja ndio anafanya vitu mingi. Unaona?
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Hello baby. Sasa. Oh baby, how are you?
Uko poa.
Kwaje, uko fiti?
Mm.
Mwah, how is you?
Uko poa.
Uko sawa?
Mapenzi na hatamu kweli.
Hey, mama, nimekumiss jameni.
Mapenzi na hatamu.
Mbona hujaniambia unakuja?
Nilikuwa nataka nikusurprise.
Ai,
Yeah, kusurprise uko aje?
niko poa.
Umekuwa vizuri? Yeah.
Nimekumiss.
Don't worry mama, don't worry, it's okay. I am back. Eh?
Niko nakumiss.
Unatunga mudunge ingine ana anataka ana maimisi.
Hata mimi nitakumiss. So umekuwa peke yako tu?
Hapana, hata mama alikam.
Oh, mama alikam?
Eh, naweza enda kumuita akuja akusalimie.
Oh, okay, sawa basi.
Okay, mom.
Iko sawa.
Come.
Ndio hiyo mambo bro.
Amekuja. Welcome home, welcome.
Oh, hello. How are you, mama?
I'm good.
You're good?
Welcome along.
Hey, good to see you. Good to see you. How are you?
Welcome.
Hey,
Sit down.
Hey, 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 ni
Kaa chini, kaa
Oh.
nini?
chini.
Mbona una kiss mtu wangu?
Yes, Asuba. Mko namna gani? Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Na kama kawaida lazima niweze kuwakumbusha jamani, kama ni mara ya kwanza kukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha jamani unadonga pale kengele, tumia watu wawili watatu video, ambia Masai achilia maneno, alafu achilia pale comment. Kama unaona kuna mahali Masai analala upande mbaya, sema Masai haya, rudi pande hii. Unajua lazima niwasikilize sababu nyinyi ndio mabosi wangu, nyinyi ndio marafiki zangu, nyinyi ndio masupporters wangu. Sababu unajua siwezi kutana na story kama hii, nienda nikuja ni shoot, nienda kwa nyumba nijitazame. Unajua hapo ndakuwa nafanya vitu ya umbwedede. Lakini mnavyoniambia, Masai tunapenda sana kazi yako, tunapenda vile unafanya, yeah, daktari kazi yake ni smart, legit. Nafurahi sana. Second thing nikimalizia, watu wangu wa Toprex, siwezi wasahau, ingia pale kwa Toprex, login, weka pale deposit, alafu utaona venye mama itaenda, utakuja kuniambia kweli Masai, ila mambo uliniambia ni ukweli. Na daktari alikuwa amemaliza maneno hapa, sababu ashatengeneza boma, ashachoma zile dawa ambazo mama nani alikuwa amekuja kuweka. Baada yako kwa nyumba, nasikia ametoa nguo zote sana. Unajua tukianza kumuonyesha kwa kamera Mtaona kweli Maasai ni kama amekosa mwelekeo. Unajua kuonyesha mama mzima kama hivyo tu unamuonyesha kwa kamera, najua itakuwa kweli tumekosa heshima kabisa kwa wazazi. Na daktari ndiye amerequest akasema hapana, asifunguliwe, wacha akae pale. Martin akuwa amesema kwamba sababu daktari amekataa asema aweze mtengeneza sahi. So Martin amekuja na suggestion, amesema atampeleka Mathare pale kwanza akakae kidogo, ila wakati daktari atakuwa tayari kumtengeneza basi mambo ikuwe sawa. Na bado niko na Martin, niko na mama, niko na daktari, niko na Vivian. Martin amerequest, amesema before, kabla tuende, alikuwa anataka kuongea na daktari kidogo, kuna mambo mawili matatu. Before sasa daktari pia kimbia mahali aenda afanye mambo yake. Na watu wa Mombasa, daktari amesema next week kutoka Mombasa pale. Watu wa Kilifi, Mariakani, Bamburi, wote tunakuja pale Mombasa. Kama labda unahitaji daktari, book mapema. Tukikuja pale usiende kujisumbua sana. So Martin, nafikiri kwamba mimi ndakupatia muda usungumuza na daktari, umweleze labda ile kiini ya kusema kwanza angusubiri kidogo, umweleze mwenyewe ako hapa.
Yeah. Eh, kabisa. Yeah.
Yes.
So daktari, pole kwa kusumbua, lakini tena ningependa kusema ninashukuru sana kwa kila kitu umetufanyia. Siwezi sema ati siwezi ichukulia kwa uwepesi kwa sababu mahali umenitoa personally na mahali umetoa hii familia ni mbali, na hii vitu yote hatungejua kama si wewe. Sasa ile kitu tu yangu, ombi langu la mwisho yenye nilikuwa nataka kukuambia ni sababu saizi niko na safari ya kwenda kurudi kazini. Nilikuambia kulikuwa na mambo imefanyika huko ABCD, nilikuwa nimepatiwa barua ya kusimamishwa. Na actually ndizo hizi nimekuja nazo. So nilikuwa ninapenda tu ipitie, wewe utaziangalia mwenyewe, uangalie hapo vile inasema juu kulikuwa kumetokea tokea hapo maneno hapo. Unajua mambo ya kazini, mambo ikitokea hapo, hii mambo sijui ilitokea nini, ilifanyika ikakuwaje mpaka ikafikia hapo, lakini
Acha dunge pale.
sikutarajia itafika hapo. Ilikuwa inafaa kuwa mambo rahisi.
Sasa hii barua haitaisha siku mbili, kufikia leo utapigiwa simu pitini, kufikia kesho 2 days from leo utakuwa kazi. Ulikuwa umesimamishwa ati until further notice, yani utaambiwa hii maneno ya mabarua barua hii. Unarudi kazi my friend, hii sikutishe.
Sasa hiyo ndio nilikuwa naomba kabisa uangalie.
Ndio unaona kama hii inaletanga mpaka kukosa amani kwa nyumba. Hii peke yake inafanya mnakosana kosana kwa vitu ndogo ndogo. Naona Maasai hii ni kazi kidogo my friend, unarudi kazi.
Yeah.
Wacha niwapee advice moja, hiyo namalizana nayo saa hii. Kwa nyumba kukosana iko, lakini main point isiende beyond. Madamu, mimi huwa napeana hii advice free. Ukiona mzee amepanda weshu, na ukiona ya we mzee, ukiona mama amepanda we shuka.
Ishuke.
Yani kuna kupanda na kushuka, mna balance.
Sababu yote mkikuwa juu hamwezi solve kitu yote.
Mkipanda juu nyumba inachomeka, na ukisema nyumba ni yako, nyumba inaisha. Wale wanawake wenye wanasemanga nyumba ni yangu sijui nini, yani ako juu 24 hours, wanamalizanga wakiwa single, na hiyo ni mbaya. Ukiona mko wawili kwa nyumba, ukipanda we shuka, na huyu akipanda we shuka. Na kushuka mzuri aito nyamaza kabisa, ama uondoke kidogo, chipike shughuli hapa nje hapa na pale, kula miwa hapo kwa kibanda, rudi kwa nyumba msaa ametulia. Si ati sasa upande juu mpaka majirani wajua hapa kumenuka. Mama mwenyewe anajua, mama mahali umefika. Vijana usiwaachilie. Ukiona wamefurukana sana, waambie hiyo kitu. Msaa akipanda mama ashuke.
Mm.
Kuna kupanda na kushuka.
Mm.
Juu mambo ya kazi imefanya maelewano hakuna.
Mm.
Huyu anasema oh, tutasurvive namna gani? Huyu anasema oh, sijui we, sijui enda kwenu, sijui nini, vitu kama hiyo eh?
Eh. Mm. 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 Eh.
Iko ina happen tayari, imeonekana kwa mtambo.
Mm.
Isiwape shida ama isiende sana.
Mm.
Umesikia Mr.
Yeah.
Martin?
Yeah, nakupata vizuri.
Usipande sana ati sasa we ni serikali. Serikali ukiwa kazini, kwa nyumba we ni mzee, we ni baba ya watoto
Kwa nyumba we ni bwana.
Mm.
eh?
Yeah, hivyo ndio inafaa ikue.
Ama namna gani?
Yeah.
Ama nimeongea vibaya mnisamee.
Ah, iko sawa.
Ah, iko sawa kabisa. So, unasema ukweli.
Mm.
Unasema ukweli, hujaongea vibaya, unasema ukweli.
Ukiona mahali sisi tumefika hivi, uliza mama nini imefanya ulikuwa na survive namna gani mpaka ufike namna hii, vitu kama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Msaa akipanda we shuka, na unaona mnakaa vizuri sana.
Mm.
Yaani saa zingine mpaka unakubali makosa yenye si yako, unasema mzee, nimekubali nisamee.
Mm. Mm. Mm.
Na unaenda unamnunulia miwa ama maembe hapo unamkatakatia.
Mm. Mm.
Atakaakaa kidogo utasikia amekula hiyo miwa ama maembe, si maneno imeisha?
Imeisha.
Imeisha. So hiyo ni hali ya kawaida my friend.
Mm. Mm.
Kasi unarudi kasi, na unarudi kasi kwa fujo, unaenda kupendezwa, wanaenda kupendezwa na kazi yako.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Very serious. Hii mambo yenye ulikuwa umesukumiwa ya mapombe na nini hautaiona.
Mm.
So nilikuwa nataka kukimbia niende nikaone mkubwa leo.
Simu.
Sasa ningojee mpaka yeye mwenyewe apige simu ama so nisiende?
Unapikiwa simu leo hii. Leo haishi kama hujapikiwa simu.
Okay.
Very serious, na utaniambia.
Mm.
Okay. So niachane na hiyo safari ya kwenda kwanza ama ninaweza enda tu kwanza ikuwe tu on?
Sawa sawa. Weke simu ikuwe on. Ama ukiona ni ngumu tembea tembea kazini, hata watashtuka wanakuambia kwa nini hauko kazi. Enda na raia tu, usivae uniform. Kwa nini hauko kazi? Hata utakombanishwa.
Sasa.
Kwa nini uko kazi?
Mm.
Very stupid, ingia kazi.
Mm.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Hapo iko sawa.
Sasa we kila kitu unaweza fanya ni mazoezi, mazoezi tu.
Yeah.
Usisahau mambo ya kusaluto. Cha mwingine anaweza anza kufanya vitu zake.
Hiyo nayo iko ndani ya system. Eh.
Lakini vile najua askari ni askari, hata amaliza miaka 200 yeye bado ni soja.
Mm. Eh.
Soja ni soja, hiyo ni kitu, yeye si raia. Hata akiwa hapa sisi tunakaa kama tumenyenyekea, tunajua tuko na serikali hapa.
Eh. Ah.
So mambo ingine my friend, ni mambo ya kifamilia tu, vile nimeanza, zingatia hiyo maneno na utaenda mbali, utanikumbuka.
Mm.
Na hiyo utafunza mpaka watoto wako, si ati inaishia kwako.
Mm. Mm.
Ukiona juu kuna wakati utakuwa mzazi, utakuwa mzee kama mimi, utakuwa unapea wajukuu ama watoto advice. Ukiona wamefurukana, waambie nyumba inakaanga namna hiyo, akipanda we shuka.
Mm.
Hivyo hiyo ndiyo inafanya watu wanakaa. Ukipanda sana my friend, utakaa single.
Mm.
Utakaa single, usema mimi siwezi fanyiwa namna hii.
Mm.
Ukisema hivyo we kwisha, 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 kwisha.
Mm. Mm.
Lazima unyenyekee, ujue hii nyumba si yako, hii nyumba ni yake.
Mm.
We heshimu nyumba yako, sema hii nyumba ni ya mzee, na we mzee jua hii nyumba ni ya mama.
Mm.
Kila mtu ako chini ya mwingine.
Eh. Mm.
We uko chini yake, yako chini yako. Sasa unajua mmebalance. Unaona, hakuna mtu ako juu, huyu ako juu yake. Wewe ukiona huyu, huyu ako juu yako, na wewe ukiona huyu ako juu yako. Sasa hata majirani wanaweza shangaa watu wanaishi namna gani, unashangaa tu.
Mm.
Very serious. So kirudi kazi, fuata sheria vizuri, usidhulumu raia. Wanasema mnyonge hana haki, we pigania mnyonge.
Mm.
Najua sheria ya maaskari wanasemanga wanaangalianga left, kila kitu ni left.
Mm.
Left, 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 sio what left. Yani hakunanga kitu right.
Mm.
Yani wanaendanga mostly against the law.
Mm.
Unasapata mnyonge kabisa kweli, unaona mtu hajafanya makosa, lakini unaambiwa kamata yeye ama piga yeye risasi, my friend, usifanye hivyo.
Mm. Mm.
Hiyo ni laana.
Mm.
Very serious. Askari ya askari iko na laana. Ukifanya vitu bila kufikiria, mambo yatakufuata.
Yeah. Ukweli.
Mm.
Kuna mambo yatakufuata.
Yeah.
Angalia, kuwa na roho ya huruma pia sometimes.
Mm.
Unaona, si ati vile umetrainiwa
Mm.
Hivyo vile umeambiwa, hapana, fikiria mara mbili ya kuwa kama mwanadamu sasa wa kawaida. As long as usiende kinyume na sheria ya mkubwa yako vile amekwambia, lakini fikiri before ufanye kitu, fikiria kwanza.
Yeah.
Kuna askari nilimpea advice, nilimwambia walikuwa wanaenda hii mambo ya kulinda mipaka huko wapi wapi kwa kichaka Somalia, Mandera. Akasema sasa kazi ya askari aita uue ama uwawe. Usipoua huyo mtu, huyo mtu ataua wewe. Namwambia hapana, as long as saa zingine mnaua watu innocent. Ukiua mtu innocent, my friend, hiyo damu haiendi bure, itakufuata, itakuandama, itakuandama, itakukula baadaye, hautaamini.
Hiyo damu lazima ikufuate.
Ama unaweza kuwa hata unakula mshahara uoni mahali inaenda. Mikosi mingi zinakuandama, yani very serious, na sana sana inafuata watoto. Juu miaka wakati inaenda ikienda, hutaona hiyo shida, itaingia kwa watoto. Unapata mtoto wa askari si rahisi afanikiwe kwa sababu ya mikosi ya wazazi. Ama nimeenda sana?
Ah, uko sawa.
Mimi maneno nimedili nayo, usione
Uko sawa kabisa. Uko sawa. Vile unasema ni kweli.
mimi hata machifu nani nani nimewakalisha chini, nimewaambia vile inafaa wafanya, na wengi wanarudisha mkono.
Yeah. Uko sawa.
Nasema daktari, kweli kuna kitu umeongea na imenigusa.
Yeah.
Mtu wako na swali? Niko na kazi mingi, najiandaa kuingia Mombasani hii wiki.
Okay. Saa mimi yangu tu kusema ni shukran kwa vile venye umesema hivyo ndio vile nitafanya. Hadi nilikuwa nitoke hapa nikienda kazini, lakini sasa nitangojea kwanza wanipigie. Sasa mimi niko na imani ninajua watanipigia anytime kutoka saa hii ama after 2 days venye umesema.
Yes. Yes.
So nitatulia hizo siku 2, lakini cha muhimu ni kusema shukran sana daktari, na karibu sana anytime huku nyumbani. Saizi umeshajua huku nyumbani. So hapo unakaribishwa anytime ukifika pande hii, hauwezi kosa chai, huwezi kosa hapa maji ya kunywa,
Yes.
na room pia kulala. Huwezi kosa hapo, umekaribishwa anytime. Pamoja na Masai ndugu yangu hapa.
Mimi kwa mama hapa hata CSA ati naambiwa ati kuja.
Yeah.
Mimi nikisikia nimepita hapa nasema, ai, mama anaishi hapo. Nanyonga ndani. Yes, nakuja hapa nakunywa chai kidogo, nakula gwasha hapa mama ametengeneza.
Utapatana na mama hapa. Yeah. Kwa chef kila kitu.
Basi. Mambo yanakuwa fresh.
Yeah.
Alafu niulize, hii kitu inanisumbuanga sana. Inanisumbuanga sana kulingana na hii mambo ya kijeshi, mambo na askari. Nasikianga wakati mnakuwa kwa bahari unasikia hizo vitu wanaongeanga nini sisikilizangi. Sababu nasikianga tu statement ya mwisho. Hizo zingine za katikati wanasema nini, wanasungumzanga juu hata mimi.
Hiyo sasa inakuanga ni command ya wakubwa, hiyo ndio nakuaga nayo. Sasa mimi hata sijafika huko. Nikipanda cheo kidogo ndio labda
Najaribu kufuatilia nielewe, sielewi. Sababu nasikia na alafu nasikia ile wakati amesema hey, wanasonga. Alafu nasikia ile wakati ameongea statement mrefu ndio anafanya kitu moja. Lakini wakati amesema kitu moja ndio anafanya vitu mingi. Unaona? Ile wakati amefanya hey, wanafanya kitu kidogo.
Inakuanga hivyo.
Lakini wakati amesema moja, unapata wameinua bunduki, wameenda chini, wamekanyakanya kama mara tano, wamesunga hivi, yani wanafanya vitu zaidi ya 50.
Ni kweli.
Anyway, lakini hiyo ni mambo yenu ya kazi, sitaki kuingilia sana.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini bro, mimi wakati niliintroduce daktari kwako na nikueleza kwamba mimi nimejuana na daktari kwa muda sana.
Yeah. Yeah.
Na ndio napatanga mi most of the time napendanga kukaa na mzee.
Yeah.
Sababu mi ananifunza vitu mingi, mambo na familia, mambo na venye una cooperate na watu.
Yeah.
Jason, daktari always anasemanga be humble. Be humble sababu najua ukikuwa humble hakuna mtu atakuja kusema ati sababu utakuja kupigwa sababu umekuwa humble kwa mtu fulani.
Ni kweli.
Unajua so long as umekuwa humble kwa mtu, hata mtu akuja kuharass. Afadhali wahenga walisema kwamba kula kidogo lakini ukula kwa muda mrefu.
Yeah.
Kutaka kula mara moja lakini ufanye kula kwa muda mfupi. The same way that afadhali ujifanye mnyonge lakini maisha yake kuwa mrefu kuliko ujifanye wewe ndio komando lakini uishi siku ngapi?
Yeah. Ikuwe mrefu, ni kweli.
Siku mbili.
Yeah. Yeah.
Unaona? Lakini mimi nashukuru sababu daktari ameweza kusaidia.
Yeah.
Na mimi naomba wakati utapigiwa simu akwambie sasa, Martin, Unahitajika kuripoti kazi siku fulani.
Yeah.
Venye tu nilikutoa ile siku tukikuja, ndio venye nitakurudisha.
Yeah. Exactly.
Lazima ile siku ukirudi pia daktari akue, tukuje tukufanyia hata kashere kidogo, tuache mama kama ako sawa, juu nimesikia pia mama ile pesa alikuwa ameapply ilikuwa imekaa kwa muda imefika.
Yeah. Eh.
Unaona sasa, yani kuonyesha hii, yani boma. Daktari amefungua hii boma kwa 100%. Watoto mandugu wako wote wamepata kazi. Mama amekuwa ilikuwa nauma, ona ndiye ako sawa sasa, anaweza akakimbia huku na huku. Yani mambo ya daktari ni mambo iko sawa.
Ni kweli.
So mi nikimalizia tunaachia daktari nafasi pia atumalizie at least tumrelease akimbia mahali kidogo. Yes.
Tayari matokeo umeona, yule alikuwa anawafanyia kitu amekuwa wasimu.
Yes.
Wale madada yako amepata kazi. Mambo sijaona kama kuna shida. Mama miguu ndio hiyo alikuwa ametegwa. Ako sawa sasa, mnaweza kimbisana hapa ushangae huyu ni mama kweli? Very serious. Kinga ni muhimu, mimi nasisitiza. Hata kama unaenda kanisani wewe ni mwimbaji huko mbele, tafuta kinga tafadhali. Wakati utarogwa, hata huyo pastor hata kuombea. Hata kuambia hiyo mimi si usiki hiyo. Hiyo ni malaana za kwenu. So ukiwa na kinga, hata kama ni biashara nini nini, biashara yake itaenda vizuri. Boma itaenda vizuri, watoto sana sana watoto.
Yes.
Watoto tata yangu muhimu sana kama uko na watoto wako shule. Unapata mtoto amekuwa tu sawa. Na wacha niwaibie siri venye watoto wanaibiwanga nyota. Kuna mtoto nimeisaidia mahali. Huyo mtoto unaona wakati watoto wanafanya mitihani, unapata mtoto makaratasi yake ya shule inapotea. Wakati inapotea, mwenye ameipa si anajua huyu mtoto amepata 100 ama amepata marks ya juu kabisa. Obvious anajua mtoto ni mwakili, ako na haki na mtoto wake amepata labda 0 ama below average, wenyewe mnaelewa.
Ako na akili.
Anachukua hii marks mengi, wanaenda
Kugeuza.
kubadilisha akili ya huyu mtoto inarudi kwa huyu. Sasa akili yenye huyu mtoto alikuwa anapata inarudi kwa mtoto yake. Na huyu mwenye alikuwa juu anarudi nyuma, anaanza kufuta mkia. Sasa ndiye anakuwa mkia kabisa.
Kabisa.
Sasa nyota yake imesimwa. Alikuwa juu juu juu, anarudi anaanza kuperform vibaya. Ukiwa na mtoto ako shule, mkinge mapema. Usingoje mambo yaharibike ndio uanze kukimbizana naye kwa kanisa. Mara unapiga mtoto, mara sijui unamtafutia walimu wa tuition. Tuition haiwezi saidia uchawi. Uchawi ni uchawi mama, wewe umeshuhudia. Ama unapata pesa yako ya biashara imefungwa. Hata uende ulete kitu mzuri namna gani, watu wanaonanga ni kama ni shetani.
Anaangalia tu.
Sema na huyu mama ako na maringo. Wanapita hii mzuri wananunua ile mbaya. Biashara haiendi. Mtu Masai, wewe umetembea tembea, unaelewa hii maneno vile tunafanya kazi.
Yeah, na understand sana daktari. Yes.
Ni maneno ina happen. Biashara, watoto, kazi ndio hii. Bwana Martin ameshuhudia vile misukosuko imemwandama. Na ukikosa kazi ndoa pia inaweza isha. Naona venye mafurukano yamekuwa hapa, lakini at the last nimekuwa hapa nimewaeleza vile watakaa.
Wow. So Vivian, tukimalizia tu, unajua hata daktari nafikiri kwamba wewe tunaweza tukakurelease, sababu sitaki nikuweka hapa sana, sababu umeniambia kuna mahali unakimbia. Sisi nafikiri kwamba mambo ya daktari hapa amemaliza. So daktari tukimrelease aende, sione kama kuna a big deal ama namna gani daktari?
Mimi nitawaombea. Nitawaombea. Unajua maombi pia iko na uzito.
Dunga dunga magoti hapo.
Piga magoti hapa ni.
Inasaidianga sana maombi.
Daktari akuwekelee mkono pale, ndio hata ukiingia kwa jeshi pale
Yeah. Eh. Ah.
watu wakuone kama commander in chief.
Yeah.
Yes.
Acha niombee kijana yangu aende abarikiwe. Nitamaliza na kinga naekanga, tutaenda pale pembeni kidogo, hiyo mtanisamea.
Yes, daktari. Haina shida daktari.
Kuna mambo ingine unaweza fanya hapo watu waseme oi oi.
Daktari ameanza kwenda kinyume.
Baba Mwenyezi Mungu unayeokoa, unayeinua, unayebariki, na kabidhi hii kijana Martin ambaye amenyenyekea siku ya leo.
Ndio.
Tazama, alisimamishwa kazi bila kujua kwa sababu ya njia ya giza. Nataka nifungue milango yake na madirisha iliyezimwa inafunguliwa siku ya leo. Aone mwangaza, aone baraka, aone matunda yake, na atainua jina lake, atakukumbuka. Mikosi inayemwandama ya mapenzi na mambo mengine ya hapa na pale ya ulevi, mwana wa Mungu ukamuondolee, ipite mbali, aliyeirusha irudi kwake na familia yake, akutambue ya kwamba wewe ndio Mungu, wewe ndio kiongozi, na wewe ndio Alpha and Omega, wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho. Sina mengi, najua kwamba chenye nimenena kinaenda kuinua hii kijana na tutaona matunda. Mwisho wa siku tutasema ni asante. Amen.
Amen.